Karibu Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB. Huu ni mfumo wa ERB MIS na hapa naenda kuwaonesha namna ya kuomba PDU, Professional Development Unit, ambazo zitakusaidia katika kuhuisha leseni yako ya uhandisi. Utaanza kwa kuingia kwenye akaunti yako ya MIS, kisha baada ya kuingia kwenye akaunti yako ya MIS utaenda upande wa kushoto na utatafuta sehemu ambayo imeandikwa CPD. Kisha utaenda sehemu imeandikwa Accreditation Requests. Utakutana na upcoming and ongoing programs, past programs na requested programs. Module hii ya upcoming and ongoing programs ni zile kozi ambazo ungependa kushiriki. Kwa hiyo utaikuta hapa, utaenda kwenye button ya actions, uta request. Pale utakapo request utakuwa umeomba ushiriki kwenye mafunzo haya ambayo yameandaliwa na organizer husika. Ila kama umeshawahi kushiriki mafunzo fulani ambayo yaliandaliwa either na ERB au organization yoyote, mfano CRB kama inavyoonekana au IET, utakuta mafunzo tofauti tofauti au kozi tofauti tofauti zilizoorodheshwa na zimeandaliwa na organization tofauti pia. Yawezekana ikawa ERB, CRB, IET na nyinginezo. Kama umehudhuria kozi mfano inaitwa Construction Pre-Contract Practices, utakuja kwenye actions button, uta request na utaulizwa are you sure, utabonyeza neno request. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kuomba PDU zako husika kama ulihudhuria kozi hiyo. Na PDU hizo ulizoomba kuhusiana na Construction Pre-Contract Practices kama inavyoonekana, organization ni CRB, utaweza kuzikuta kwenye requested programs kama inavyoonekana hapa. Utaona kuna column baadhi kama zinavyoonekana. Hiyo kozi inaitwa Construction Pre-Contract Practices yenye PDU 16. Hii column ya status utaona imeandikwa unconfirmed, kwa hiyo utaweza kusubiri mpaka itakapokuwa approved. Hapo utakuwa umeweza kupata PDU zako. Kwa yale mafunzo ambayo hayajapitia ERB, utaratibu ni kama ufuatavyo. Utaenda sehemu imeandikwa CPD Activities, kisha utaenda sehemu imeandikwa Add Activity. Baada ya kufanya hivyo, utakutana na maneno yameandikwa Select Activity Type. Activity type ni category ya mafunzo ambayo wewe umepitia. Kama ulienda postgraduate diploma au ni certificate au umeenda kwenye taasisi husika mmefundishwa mafunzo fulani, utachagua accredited in-house course on technical, au kama umeandika journal au article yoyote. Kwa hiyo category zipo tofauti, utachagua category husika. Mfano umeenda masters, utachagua category namba 1, utaenda utaandika activity title, mfano Master of Computer Application. Kisha utaenda kuandika location, kama ni chuo cha Dar es Salaam utaandika Dar es Salaam UDSM. Utaandika start date, utajaza start date husika na utaselect end date husika. Kisha utaweza kuattach kiambatanisho ambacho ni cheti cha masters husika ambacho umepata kwenye mafunzo hayo, kisha utasave, na hapo utakuwa umefanikiwa kuomba PDU husika kutokana na mafunzo uliopitia. Asante sana.